Anfu rajulin adraka Ramadan falam yughfar lah, faqultu amin. Amelaniwa, amekuwa mbali na rehema za Allah mtu ambaye kaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani afu asiweze kusamehewa. Faqultu amin. Akasema tena, raghima anfu rajulin dhukirta indahu falam yusalli alayka, ameangamia mtu ambaye wewe umetajwa mbele yake afu asikusalie. Fakultu amin. Akasema tena, raghima anfu rajulin, ameangamia mtu kwa maana amekuwa mbali na rehema za Allah, adraka walidaihi, aliwadiriki wazazi wake wawili, thumma lam yudkhilahu aljanna, kisha wazazi hao wasimuingize peponi. Fakultu amin, nikasema amin. Mambo matatu hayo, kaidiriki Ramadhani asifaidike na Ramadhani, katajwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele yake hajamsalia, lakini pia amewadiriki wazazi wawili, mmoja au wote wawili, halafu hakuingia peponi. Maana yake nini? Amekwenda kinyume na utaratibu, amewaasi, atakosa radhi za Allah, atakosa pepo kwa sababu ya wazazi. Fakultu amin, nikasema amin. Jibril anaomba dua, anaitikia ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Muombaji dua, dua yake hairejeshwi; muitikiaji dua yake hairejeshwi. Unategemea nini wewe? Ikiwa muombaji ni Jibril, daraja yake kubwa, malaika hawamwasi Allah, hawa dua zao hazirejeshwi, ni mustajabu. Anaitikia khairu khalqillah Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, dua yake hairejeshwi. Unatarajia nini wewe? Yatupasa Waislamu tuwe makini sana na vipengele, katika vipengele muhimu sana kama hivi katika maisha yetu sisi. Ni nukta ambazo tunazipuuza sana, na moja katika mambo ambayo yanapelekea sisi kutokuwa na hadhi umma huu, wewe mwenyewe katika maisha yako kutobadilika, basi miongoni mwa alama ni kwamba wewe mambo haya umeyapuuza. Kwanza una ishiraki bila, lakini pia umekosa islaha ya kweli kwa wazazi. Na ukimwona mtu hana mazuri kwa wazazi, basi kwanza ana alama ya ushirikina mapema. Aliyetimia kwenye tauhidi, basi haya yote yanafuatana, yameunganishwa pamoja, haya huwezi kuyakiuka, lazima ende sambamba. Lakini ukimwona mtu hana habari na wazazi, hawajali wazazi, huyu ana ushirikina huyu. Na ndio hawa ambao wako tayari kuwatoa wazazi wao fidia kwa wataalamu, waganga, washirikina, wala hawana hofu aina yote. Hadhihi ya musiba ikhwan, huu ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo kutokuguna ni moja katika alama kwamba wewe unafanya hisani kwa wazazi. Lakini jambo la pili, wala tanharhuma, usiwafokee wazazi. Waqul lahuma qawlan karima, wala tanharhuma, usiwafokee, kwamba usipomfokea mzazi ukajitahidi kuwa mstahamilivu, kuwa na subira, hiyo ni miongoni mwa alama kwamba wewe unafanya hisani kwa wazazi. Ni tafsiri wa bil walidaini ihsana. Waqul lahuma qawlan karima, daima ukionekana kuwa na maneno ya heshima kwa wazazi wako, ya utulivu wa hali ya juu kwa wazazi wako, basi ni wazi kwamba wewe unafanya hisani kwa wazazi, na ukionyesha ile, maana yake unafanya hisani kubwa, na wewe ni mtu wa tauhidi ya kweli kwa Mola wako mtukufu aliyekuumba. Na alama nyingine, wakhfidh lahuma janaha dhulli. Alama nyingine kwamba unafanya hisani kwa wazazi, enamisha kwa ajili yao bawa la unyenyekevu. Enamisha kwa wao wazazi bawa la unyenyekevu. Ni lugha kubwa sana, ni balagha hii. Nitaomba nishereheshe ili maana ijikite zaidi kwenye tuifahamu vizuri kweli kweli. Hii kauli wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, inamisha bawa la unyenyekevu, ni istiara. Wanasema Waarabu wenyewe istiara maknia. Kuna istiara tasrihia na maknia. Unapoazima neno kwa kitu kuleta maana unataka wewe. Mfano, watu wanapotaka kumuonesha kwamba huyu mtu ni jasiri sana, ni shujaa kweli kweli, basi Kufananisha na kitu ambacho kina ushujaa zaidi kuliko yule anayeambiwa, ili watu waelewe kima cha ujasiri na ushujaa mtu alikuwa nao. Kwa hiyo unamuita mtu simba. Ameingia simba msikitini leo, amehudhuria simba katika mkutano huu. Simba si kwa maana mnyama, anakusudia simba mwanadamu, lakini kachukuliwa jina la simba kapewa mwanadamu kwa sababu ya ujasiri na ushupavu aliyokuwa nao yule mtu, kiasi ambacho amepewa simba ili watu waelewe umadhubuti na ukomavu na ujasiri aliokuwa nao. Sasa ukichukua neno simba moja kwa moja, hii ni istiara tasrihia ambayo mushabbahu bihi ametajwa wazi wazi, ambaye ni asad. Ama ukimwacha mushabbahu mwenyewe ukachukua kitu shay'un min lawazimi, yeye mwenyewe ukamwacha, hii inaitwa istiara maknia. Ndio hapa imefananishwa dhulli ya mtu na janaha tair, ubawa wa ndege au ndege mwenyewe, vile ambavyo anavyofanya, basi ile kuonesha kilele cha unyenyekevu wa hali ya juu na uchungaji na umakini wa hali ya juu kwa wale watoto wake, ili wasiweze kudhurika. Maanake ndege ana sifa moja, anawafunika wale vifaranga wake, watoto wake, anawafunika wasikingwe na baridi, wasipatwe na maudhi, wasikerwe. Na anatoka na bawa lake, anainuka, anakwenda tafuta riziki ambayo ije iwafae wale wasiwe na mazingira magumu, wapate wepesi. Anaondoka anakwenda. Sasa wakati anatoka, akisikia tu kuna hatari yoyote inaelekea kwa wale watoto wake, basi safari inakatishwa, anarudi kuja kuhimaya, kukinga. Tunashuhudia sisi kwa kuku wetu, kuku tunaofuga tunaona akisikia tu alama ya kunguru tuko anabweta huko angani au kipanga, basi kuku yule haraka urudi, anakwenda anashinda kwenda kutafuta chakula, anakuja kuwakinga watoto wake, kuwahifadhi. Akimaliza kutafuta chakula, akija akiwapa, anawafunika na mabawa yake, anawahifadhi na baridi, wanatulia vizuri, wasiudhiwe. Sasa unyenyekevu ule na heshima kama ile na mapenzi makubwa kama ile ambaye kuku anayafanya au ndege anafanya kwa watoto wake, ndio mimi na wewe tumeambiwa wakhfidh lahuma janaha dhulli. Kama unavyomuona ndege anavyofanya vile kwa wazazi wake, kwa watoto wake, basi sasa wewe hilo jambo lifanye kwa wazazi wako, hangaika kwa ajili yao. Waislamu tungelijua nafasi hii yetu sisi kwa wazazi kama ambavyo dini inavyotuelekeza, tusingewafanya wazazi wakaenda pahala wakawa wanahudumiwa na watu wengine wakati wewe upo. Ni msiba mkubwa sana. Hutaki pepo wewe, umepuuza wewe. Kilele cha namna gani unatakiwa tuwafanyie wazazi ndio kinaelezwa hapa kwa mazingira makubwa kama haya. Unavyomuona ndege vile, basi wewe ndio umetakiwa vile na Allah ufanye uwe vile. Ukiona hujafikia kilele hicho, bado ile ihsani kwa wazazi hujaifanya wewe, bado uko nyuma. Subhanallah, hicho ni kilele kikubwa sana. Na alama nyingine mbali na hilo, daima daima dawama sema kumwomba Allah, Rabbi, e Mola wangu, na kuomba irhamuhuma, warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi hali ya kuwa nikiwa ni mdogo. Unaambiwa hivyo. Uislamu huyu ndio ni Allah subhanahu wa ta'ala, na hivi ndivyo anavyotueleza: qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Maneno ya tafsiri katika hii nambari 23 ndani ya kitabu chetu anasema, wa amara rabbuka, na ameamrisha Mola wako mlezi, ayuhal abdu, wewe mja, wa aujaba, na amewajibisha, alla yubada ghairuhu, asiabudiwe mwingine asiyekuwa yeye Allah. Wa amara bil ihsani ila alwalidaini, Na ameamrisha kuwafanyia hisani, kutowakera waudhi wazazi wawili, khasatan, hasa hasa inda bulughi alkibari, unafikia utu uzima, hapo ndo zaidi. Fa in balagha ahadu walidaini alkibara, ikiwa atafikia mmoja katika wazazi wawili kwenye utu uzima, au balaghahu kilahuma, au wote wawili wakafikia kwenye utu uzima, inda, wakiwa chini yako wewe, fala tatadajjar minhuma, usifoke. Fala tatadajjar minhuma, usifoke bwana, bitafawuhi, kwa kuguna, usifoke kwa kuguna, usichukie kwa alama ya kuguna kwa wazee wako. Bima yadulu ala dhalika, kwa yanayoonyesha kwamba wewe unaonekana hujafurahika, umekasirika. Wala tasjarhuma, wala usiwakemee wazazi hao. Wala taghlidh alaihima fil qawli, usiwe na kauli nzito na ukakasi kwa wazazi wako wawili. Wa qul lahuma qawlan karima, na daima waambie kauli ya heshima. Fihi linun wa lutfin, ndani yake kauli hiyo ina ulaini na upole wa hali ya juu sana. Kauli yako wazazi hiyo ina ulaini na upole wa hali ya juu sana. Wengine wasema unajua bwana, vizee vinakera wakati mwingine havina subira, maneno mara kwa mara. Shehe, ushaambiwa kibar, utu uzima. Utu uzima anarejea na kuwa kama mtoto au zaidi ya mtoto. Kwa hivyo wewe ujenge ustahimilivu wa hali ya juu. Anaweza kwa kusema neno pengine unaona haingia akilini, akaripiti hilo kwa hilo. Hapa ndio maana ukaambiwa imma yablughanna al-kibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahum uffin. Manake nini? Kibara manake utu uzima. Kwa hiyo wanaweza kufanya vingi vituko ambavyo wewe vitakuudhi, vitakukera. Sasa ustahimilivu unatakiwa uonyeshe, subira na ushupavu uoneshe, ukitarajia kwamba hapa pana malipo kwa Allah, na huu mtihani nimeambia upo na ushaambiwa, hofu yako nini? Huyu mzee bwana, ukifanya hivi bado tunapeleka pesa, naambia pesa imekwisha, fanya hivi shekhe. Hapo ndio ulipoambiwa kuwa mstahimilivu, kuwa na subira, tengeneza lugha mzee akuelewe. Hapo ndo mtihani ati nimeambiwa. Nadhani mtihani kwa mtihani upesi. Huo ndo mtihani sasa. Ukipasi katika maeneo kama hayo, naam, fabiha neema, pepo ni yako. Ukifeli unaangamia, unaikosa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akasema waqfidh lahuma janaha dhulli, na inamisha kwa ajili ya hao, lahuma, kwa ajili ya wazazi wako wawili hao, janaha dhulli, bawa la unyenyekevu, minarrahma, la huruma. Kama tulivyotoa mfano wa kibalagha ulionekana hapa, namna ndege, mnyama kuku na mfano wake wanavyokuwa kwa watoto wao, ile ni mapenzi na huruma ya hali ya juu, ulezi wa hali ya juu, usimamizi wa hali ya juu, umakini wa hali ya juu, ndio ufanye wewe kwa wazazi wako wawili mithili yake kama huyo mnyama ndege. Waqul, na useme, Rabbi, Mola wangu, irhamhuma, warehemu wazazi wangu wawili, kama rabbayani saghira, kama walivyonilea mimi hali ya kuwa nikiwa ni mdogo sana, na mimi nakuomba ya Rabbi wasimamie wazazi wangu wao. Unamwambia, unaombea kwa rehema kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema watawadha lahuma, ndani ya tafsiri yetu, na kuwa mnyenyekevu, jishushe kwa ajili yao, usiwe na kiburi kwa ajili yao. Watawadha lahuma dhullan wa rahma bihima, dhullan wa rahma bima, tawadha lahuma dhullan, kwa unyenyekevu na huruma kwa ajili ya hao wazazi. Waqul, nasema ya Rabbi, e Mola wangu, irhamhuma, warehemu wazazi wangu wawili hao, rahmatan liajli tarbiyatihima iyaya fi sighari, warehemu wazazi wangu wawili rehma ambazo ni ile sababu ya wao ulezi wao waliofanya kunilea mimi hali ya kuwa nikiwa ni mdogo sana. Allah anasema rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu mlezi anajua zaidi kuliko unavyojielewa wewe kile kilichokuwa katika nafsi zenu, kwamba hivyo hapo ulipo na hayo unayafanya, kweli moyo wako uko radhi kwa hayo ambayo unasimamia kwa wazazi wako, au ndio unaficha tu makucha, bado moyo wako haujaridhika, unaochukia, hujadhihirisha, lakini ndani ya moyo unaonesha wewe kuwa na maneno makali na kuguna, lakini hujadhihirisha kwenye sauti. Rabbukum a'lamu bima fi nufusikum, Mola wenu mlezi Allah aliyekulea ukiwa huna kitu, ukiwa tone, pande la damu, pande la nyama, kisha mfupa mfupa ukavikwa nyama, kisha ukawa kiumbe kamili. Huyo rabbukum alikulea hivyo, ukazaliwa ukaja duniani katika njia iliyokuwa kibinadamu haitegemeki, umekuja umekuzwa mpaka sasa hivi unajiona huko hivyo ulivyo. Basi Mola huyu rabbukum a'lam bima fi nufusikum, anajua vyema tena kwa umakini wa hali ya juu kile ambacho kimo ndani ya nafsi zenu nyinyi. In takunu salihina, ikiwa nyinyi mtakuwa ni wema kwa wazazi wenu hao ndani ya nafsi zenu. Ndio maana rabbukum a'lam bima fi nufusikum, ndani ya nafsi zenu na dhahiri ya matendo yenu. In takunu salihina, ikiwapo mtakuwa ni wema, nafsi zenu ziko vizuri, zina huruma, mapenzi makubwa, zinafanya kwa ajili ya Allah, hasa zikitaraji malipo kwa Allah. Basi ikiwa wema katika mazingira kama haya, fa innahu, akayeye Allah tabaraka wa taala, kana lilawabina ghafura, amekuwa ndo sifa yake Allah kwa wale wote wenye kukimbilia kwake, wenye kutubia, ni mwingi wa msamaha. Eshmana nini tunaonyeshwa hapa? Mwanadamu, kullu ibn adama khata'u wa khairu khata'ina at-tawwabuna. Kwanza we ni mzuri kwa wazazi wako, uko vizuri tu nafsi yako na nafsini mwako na matendo yako, lakini inaweza ikatokezea kibinadamu ukakosea, inatokezea hilo. Kwa hiyo ikitokezea tu, basi ukirejea kwa Mola wako, fa innahu kana lilawabina ghafura. Hii Allah tabaraka wa taala amekuwa kwa wale wote wenye kukimbilia kwake na kurejea kwake ni mwingi wa kusamehe. Kwa hiyo ukiteleza kwa kukosea kama mwanadamu, basi Allah atakusamehe. Lakini kwanza, rabbukum alam bima fi nufusikum. Wewe ni mzuri kwa wazazi wako, alhamdulillah, lakini binadamu umefika pale umeteleza, umezidiwa, mambo yamekuwa tofauti, afu ikaja kauli da, ukajisukia mfanye kitu sicho, haraka rejea kwa Mola wako. Kwa nini? Fa innahu kana lil awabina ghafura. Ye Allah amekuwa ni mwingi sana kusamehe wale wote waliokimbilia kwake.